TV. Sisi ni sisi.
Unaona?
Yes, Bombastic ni vipi, ni aje? Natumai kwamba uko bomba hapo ulipo. Mambo ni mengi, vitu ni vingi ambavyo vinaendelea ndani ya kempu yetu, na kama unavyojua siku chache zilizopita nyuma kuna rules, I mean katiba ambayo iliweza kutolewa na viongozi wa Baraza la Sanaa. Ile pale iliweza kuchafua hali ya hewa mbaya sana, wasanii hawakuelewa, lakini pia baadhi ya wafuatiliaji wa mziki kutoka Marekani na hapa kwetu hawakupendezwa na kile kitu. Niko na KIZZO Boy hapa, yeye naye atakwenda kutia mtazamo wake kuhusiana na jambo hili. Hii ni Moz Public TV, mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz. Vipi mzee wangu?
Yeah, fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Pole na majukumu.
Kawaida bro.
Naona siku hizi ni Burundi, Kongo, mara tumesikia upo Mwanza, mara tunasikia upo mjini unashuti, mambo yamejipa.
Yeah. Hamna bro, unajua tulipambana sana.
Ndio.
Na tunaendelea kupambana. Na lazima tuende tupambane zaidi.
Okay.
Na ndio maana tunakuwa huku tuko huku tuko huku ili tufanye kitu kizuri.
Okay.
Sasa hivi watu wanahitajika waone mabadiliko kwenye sanaa. Yeah.
Okay, na lile yale kule kurushiana maneno kwako wewe na Nyagomani, mara huyu amesema, huyu amesema, huyu amesema. Ile inakuwa vipi ile?
Naweza nikasema ni kawaida kwa muda mwingine. Yeah, ila lakini naweza nikasema Nyagomeni awe na heshima,
Awe na adabu.
awe na adabu.
Okay.
Yeah. Awe na adabu. Nafikiri hata aende wapi, aende wapi, haniwezi.
Hawezi kutoboa.
Hawezi akashindana mimi, mimi naye tupo difference. Kwanza kwenye muziki na jinsi tulivyoanza na jinsi tulivyotoka, tupo tofauti.
Okay. Mi naona mlikuwa mna zile wewe unamtajia ngoma zako kali ambazo zitaingia kwenye award. Nyagomani na yeye pia ana mention nyimbo zake ambazo anazipeleka, akiamini kwamba kila mtu akiamini kwamba, au nyie wote mkiamini kwamba nyimbo ya kwako au ya kwake ndio itakuwa bora zaidi ya mwenzake. Unajiamini vipi mpaka kuwa unatangaza nyimbo ambazo zinakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye award?
Mimi nisikudanganye, huwa mimi naongea kitu na kinakuwa real.
Yeah.
Yeah, ila mimi sipendagi mambo ya mikato mikato.
Naam.
Yeah. Naweza nikasema tu nyimbo zangu ndo zitakuwa nyimbo bora, ndo zitakuwa video bora, na mimi ndo nitakuwa msanii bora.
Okay.
Nimejitangaza kabla.
Na sasa hivi umeenda mjini umefanya kazi nyingine kubwa.
Mimi nakwambia hivi, nimejitangaza kabla kwa sababu najua nilichokifanya, na anayebisha huyo Nyagomeni najua ndo anabisha na comment anafanya, akitaka tushindane kwa kazi.
Okay.
Kama gisa anavyoandaa anaenda kuchukua makolabo, mimi ndo nitakuwa msanii bora wa mwaka. Nimefanya kolabo wapi? Wewe ni msanii una njaa, ndio maana una kolabo nyingi.
Okay.
Unafanya una collaboration kwa shilingi 50,000, mimi siwezi nikafanya video za hivyo.
Kitu ambacho hata Diamond hafanyi.
Yeah, ila yeye anafanya kwa sababu ana njaa, ndio maana uta ana kolabo nyingi nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Okay, bila shaka ili swala la hizi katiba ambazo zimetolewa umeweza kuona
Yeah, mimi nimeziona katiba, lakini naweza nikasema kuna vitu havikuendana na mimi na sikubaliana navyo.
kama vipi, yani vipengele gani, kutoa hela ile au vipi?
Na kutoa hela ni ndogo sana, ni hela yenye mimi kwa siku mimi naharibu hela ndefu tofauti na wanavyofikiria wenyewe pale.
Okay.
Na ile hela ni kama vile naenda na sio kila siku nitakuwa nachia kazi inaenda kaguliwa, pana. Shida sio pesa. Shida ni kuelewana na kuongea kitu kile kila mtu akubali nacho.
Okay. Nakubali.
Katiba yao ni nzuri kwa upande wao, ni mbaya tena kwa upande wetu. Kwa sababu nimeifuatilia katiba. Ya, naweza nikasema ni nzuri kwa upande wao kwa sababu wenyewe ndo wanajua ile hela itaenda wapi na itaenda wapi.
Itaenda wapi?
Ya, ila tu wajue bana tunapambana sana. Mimi siwezi nikapoteza muda wangu, nimeandaa video yangu niende kwako nikakuonyeshe nayo. Wewe ni mkaguzi au unatafuta nini? Ipi video iliyo kufungwa paka mimi kwa sababu ya maadili? Video ipi iliyo kufungwa kwa sababu wanawake walicheza ucha, walifanya nini?
Wanasema ni watu walikuwa hawapo wanaofuatilia hayo mambo.
Wanaofuatilia niambie nyimbo moja nilifanya vile kwa tofauti na maadili.
Hata hawa shikashika picha wanakuwa na hayo mambo ya hivyo. Wanapiga picha, wana vitu vya ajabu ajabu.
Sasa hivyo ndivyo apeleke wakina shika picha, sio sisi.
Okay.
Sasa mimi kama mimi nimetoka zangu mjini, nimeharibu mambo yangu huko, akishuja kuniambia nimeenda kushutisha wanawake wabaki maziwa wazi, akishuja kuniambia nyimbo isitoke. Unataka nini? Unafikiri msanii watu wengine tunaachia mwanamke atabaki maziwa wazi ili kazi yangu izungumziwe. So unakuja kuifungia. Mimi nimefanya gharama ngapi mpaka nimemlipa yule mwanadada? Acheni upuuzi.
Waache upuuzi.
Yeah.
Okay, Wewe lipi ambalo unahisi labda wakifanya inakuwa ni best zaidi?
Cha msingi tu wenyewe uboreshaji, waboreshe katiba zao na waangalie cha kufanya, kwa sababu kwa pale hapana, pale ni vigumu sana. Huwezi kuja kuniambia kwa sababu mimi sijawahi kuona vitu kama hivyo. Hata BASATA wanakuja kufungia nyimbo imeshatoka.
Okay.
Yeah.
Kwani ugumu uko wapi ukipeleka nyimbo pale ikakaguliwa?
Kwanza muda. Kuna watu wengine tunamaliza nyimbo huko huko online. Mimi naweza nikaedit nyimbo yangu huko kama nimevaa direct huko akaedit nikaitolea huko huko mjini. Sasa tena niitume huko utanisaidia nauli? Wewe mwenyewe tu naikutumia kuingia online tu nikutumie tu nyimbo kwenye Telegram. Kupata GB moja uharibu wanaambia ukaguzi wa nyimbo. Ile 5,000 tuache upuuzi brother, tuache na mambo kama hayo.
Lakini wanasema kwamba ile itakuwa ni kwa sababu ya maendeleo. Kwa mfano msanii ukitaka kutoka hapa kwenda sehemu nyingine kufanya kazi, inakuwa inawasaidia kuwatafutia vibali na vitu vingine.
Yeah. Yeah, ile 5,000.
5,000 na zile faini nyingine ambazo wameweka.
Shida sio fine.
Shida ni nini?
Eh?
Shida ni nini?
Fine inategemeana na inatolewa kwa mazingira gani. Yeah.
Sawa, kuna kitu gani ambacho wewe unaona kikifanyika kwa muda huu itakuwa ni vizuri sana ukilinganisha na hicho kitu ambacho wamekitoa wenyewe, I mean katiba ambayo wameitoa?
Mi kitu kikubwa kwanza cha kwanza ni kuboresha katiba yao. Na hata serikali na yenyewe Kenya watu wanaandamana kule, mwisho siku wanabadili katiba zao. Yeah. Hata na wenyewe wanaweza wakabadili katiba yao.
Warekebishe, ina maana
Yeah, inawezekana.
wanataka kusema kwamba wakirekebisha na mambo yanaondoka vizuri.
Yeah, kila kino. Nafikiri hadi na mimi mwenyewe naweza nika accept mambo kama hayo.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa kuna award inaandaliwa na zitakwenda kutolewa muda si mrefu. Wewe unatuhakikishia kuondoka na vipengele vingapi? Best music of the year, best artist of the year, best video of the year ama vipi?
Mimi ni kasoro moja tu.
Okay.
Newcomer ndio siwezi nikabeba, lakini kwa vigezo vyote ninavyo.
Unaondoka navyo.
Best song ninayo, best artist nipo, best collaboration nipo, best video of the year nipo.
Okay. Okay.
Tuseme vyote nipo.
Kumbe siku hiyo itakuwa ni hatari sana mzee.
Mimi nakwambia labda wanifanyie figisu kwa upande wa upande mwingine, kwa sababu labda amebebeba sana, lakini ni kama vile Marekani awadi zao da Fest walifanya vizuri, walifanya uhakika, hawakufanya mchongo, walihakikisha wewe ulifanya vizuri.
Yeah.
Ulifanya hata kama kuna huyu alifanya matukio, kuna Bin Just walifanya matukio mengi, makolabo mengi, lakini wali nini, unaangalia huyu anafanya mziki kwa namna gani, na huu mziki upo una baada ya miaka fulani tunafanya kitu ili kitu kiwe na quality. Mziki mzuri ndio unahitajika, hatujiji kimwembwembwe.
Okay. Taki mambo ya ajabu ajabu.
Yeah.
Lakini pia watu wana mawe ambayo wameandaa pia mzee. Eh? Watu wana mawe wameandaa.
Vitu vidogo sana kwangu. Mpaka mimi nimetoka mjini nimeenda mjini kwa sababu najua nafanya na watoto wadogo.
Okay.
Nasubiri nione makazi yao ili niwapige na kitu kia uso. Sababu washindani wangu najua watu wamemaliza, mimi naweza nikaingia sasa kwenye game.
Moz Public TV, sisi ni sisi.